Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kajala ikiwa ni kwa mara yake ya kwanza kabisa alitupa update juu ya kile ambacho yeye alikuwa anakiona, na ilikuwa ni sehemu mojawapo ya social media platforms kwa wale ambao alipata nafasi ya kuweza kufuatilia na kusikia yale, basi na uhakika kwa asilimia zaidi ya 100 watakuwa walielewa ni nini ambacho alikuwa anakimaanisha. Lakini pia wana HAS_BILLION wote walipata kutambua yale ambayo Kajala alikuwa ameyaongea kama sehemu ya kuweza kuwajibu wale watu ambao walikuwa na mtuhumu wakasema, oh, Kajala hajitambui, mara oh, Kajala hayuko sahihi, Kajala anakosea. Walizungumza mambo mengi sana, lakini Kajala kwa mara ya kwanza alitumia mtandao wake wa Instagram kuwajibu wote ambao walikuwa na mtuhumu, na aliandika ujumbe ambao ulikuwa unaandikwa ama unasomeka kwa lugha ya Kiingereza. Nikukumbushe tu, nikupitishe kule alafu nikulete straight kwenye hiki ambacho Kajala leo amekiandika kwenye mtandao wake wa Instagram. Aliandika hivi: "Judge me when you are perfect. Judge me when you are perfect." Ambapo alikuwa anamaanisha kwamba kama unahisi nina makosa mengi kihivyo, basi ni hukumu kama wewe sio mdhambi, ni hukumu kama wewe hauna makosa. So akawa ameanzia hapo. Nimejaribu kusoma comment za wana HAS_BILLION kwa sababu tayari tulikuwa tumeshaweka kwenye account ya Instagram ya HB_Hasbillion. Najua wote walikuwa wameshapata nafasi ya kuweza kuiona, pia wana HAS_BILLION watakuwa walikuwa wameshapata nafasi ya kuweza kuiona, lakini nikapata pia nafasi ya kuweza kwenda kwenye hiki kipi ambacho Kajala amekiweka kwenye akaunti yake ya Instagram muda mfupi ambao umepita, nikasema sina budi kuweza kukisoma, labda ukuta amekifuta ama kimeondoka. Ukienda kwenye akaunti ya Insta story ya Kajala, basi utakuwa na uwezo wa kuweza kupata hiki ambacho mimi nakusogezea right now. Kajala kwenye akaunti yake bwana ya Insta story ameweza kuposti picha ambayo ameitoka kwa Cool Blog, na kile ambacho kinasomeka hapa kimeweza kuandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini najua ujumbe lazima utakuwa umewafikia wahusika. Aliweza kuandika hivi, kwa wale ambao hawafahamu, aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: "Stay low key then pop out. Stay low key and then pop out. Have them like since when? Have them like since when?" So ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini nadhani tayari wana HAS_BILLION wote atakuwa ameshaelewa. Kajala amesema kwamba jamani, hebu kuwa mkimya, yani kaa kimya, fanya mambo yako kimya kimya, chini kwa chini, halafu then wao watakuja kujiuliza na kushangaa, watasema e bwana, tokea lini imekuwa hivi? Ameanza lini mtu huyu? Ni ujumbe ambao Kajala of course ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na of course kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kukutana nao, nadhani watakuwa wametambua kabisa Kajala ameamua kuwajibu baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsema vibaya, akasema kwamba jamani, kwa wenzangu na mimi ambao wanatambua, tafadhalini msio watu wa kutangaza mambo yenu ya sirini, weni kimya, yabaneni huko siri kwa siri, siri kwa sirini, ili siku mkifanya watu wakaona waanze kuulizana ya kwamba alianza garini jamani huyo mtu, da bwana, mambo makubwa kiasi hiki, itatisha sana. So Kajala ameweza kutoa hiyo siri kwa ajili ya wana HAS_BILLION, pale ambapo nyie mnahitaji kufanya mambo yenu yale ambayo mnaona kwa upande wenu ni mambo kutu kabisa, na mnahisi kwamba kuna watu watakuwa na mioyo fulani hivi ya kurudisha nyuma. Kavipi, fanyeni tu kwa sirini, yani msizungumze kitu chochote, fanyeni siri kwa siri, fanya iwe siri, halafu watu baadaye kwa upande wao waje washtuke tu tayari umeshafanikisha. Ni jumbe ambao ameweza kuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram upande wa Insta story, nami nimeupata, ningesema sina budi kusogeza kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION. Nina uhakika kwa asilimia kubwa tayari utakuwa umetambua huu ujumbe ambao Kajala ameweza kuandika kwenye akaunti yake hii ya Instagram. Labda tu niambie mwana HAS_BILLION, kwa upande wako wewe, mara baada ya kuweza kukutana na hiki ambacho Kajala ameweza kukiandika na kukiweka kwenye akaunti yake hii ya Instagram, kimekupa asilimia ngapi ama unaafikiana nacho kwa asilimia ngapi? Nikisema kimekupa asilimia ngapi, namaanisha kwamba kimekupa asilimia ngapi ya ukweli ambao wewe unauona ndani ya huu msemo ambao ameweza kuandika. Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, nami pia nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita kwenye hiki ambacho yeye ameweza kukiandika. Lakini pia hapa hatuna uwezo wa kuweza kuzisoma comment ambazo labda watu wanaweza kaziongea kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza hapa, inakuwa ni ngumu eh? Lakini tunao uwezo kwa asilimia zaidi ya 90 kabisa ya kuweza kuachia pia komenti zetu kwa kile ambacho Kajala yeye ameweza kukiandika. Right now kinanipa picha pia na mimi ya kwamba tunatambua mwanzoni Kajala hatukuwa tunatambua kama alikuwa na ukaribu sana na HARMONIZE eh? Tulikuwa hatujui hilo jambo, lakini leo tunakuja tunagundua kwamba HARMONIZE na Kajala wako pamoja, na kwa yale ambayo yanaendelea pia kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Kajala, Hamo, Kajala leo ameenda shopping. Leo kuna skendo ambazo zinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii au wamepelekana polisi. HARMONIZE anaonekana kihaha kuhakikisha kwamba anatatua matatizo ya Kajala. You never know, huenda ameanzia mbali sana, ila kwa sababu tunakuwa hatujui, basi tunakuwa tuna uwezo wa kujudge. Lakini pia nadhani tutatoka na ufumbuzi ya kwamba Kajala ni mtu ambaye huenda anafanya mambo yake kimya kimya na hamwambii mtu yeyote, kwa sababu kama imefikia hatua hii ambayo tunaiona sisi, ambapo tunaona Kajala pamoja na HARMONIZE wanadiriki kwenda kufanya shopping pamoja, HARMONIZE anadiriki kukumbatia kiuno cha Kajala, lakini pia Kajala anadiriki kuweza kuchukua mkono wake na kuupeleka sehemu nyeti za HARMONIZE. Oh man, hii ni hatua kubwa sana, na ni hatua ambayo huwa sio hatua ya kukurupuka. Ni hatua ambayo inaonyesha kabisa huenda mahaba yao yameanzia since day one, zamani za kale kabisa. Walikuwa tayari wameshakaa kwenye mahusiano na mahusiano yao yakawa yamelelewa kwa design kama hiyo. Leo hii tunapata nafasi ya kuweza kuyaona kwa design ambayo tunaona mimi pamoja na wewe. Lakini wana HAS_BILLION wamekuwa na maoni mengi sana kuhusiana na mahusiano hayo ya Kajala pamoja na HARMONIZE. Lakini pia kwa sababu mimi niko na wewe ambao unanisikiliza right now, hebu achia maoni yako hapo. Niambie kwa upande wako wewe, mahusiano baina ya Kajala pamoja na HARMONIZE unayaona vipi? Je, huu ujumbe ambao ameuzungumza unaweza ukawa na bashiri unaenda sawa na kila ambacho labda mahusiano haya yapo? Sijui, lakini kwa njia ya comments nitapata airtime ya kuhakikisha kwamba naendelea kusogezea kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nikuhakikishie tu kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo kuanzia leo utazipokea update masaa 24. Unachotakiwa kufanya wewe, hakikisha umesubscribe na hakikisha pia umebonyeza alama kikengele kwa ajili ya kuendelea kuzipokea update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Kwa sasa ni kuache, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga.